Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Leo kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunauzungumzia mwaka mpya, mwaka 2025. Tunazungumzia mwaka 2025. 2025 nimeshaitolea matabiri yake, lakini sasa tunataka tuangalie ni watu gani watakao kuwa na bahati mwaka huu. Ni watu gani watakao kuwa na bahati kubwa mwaka huu? Tunataka tujue ni watu gani watakao kuwa na bahati kubwa mwaka huu. Nimeshatoa matabiri yangu pale na nimeshawaambia sasa hivi ni kwamba watu wadogo watakwenda kuwa wakubwa, na hii mtaona hata katika maofisi, mtaona katika makazi, mtaona wale watu wakubwa wataanguka na wale wadogo watapanda. Kwa hiyo nyewe wadogo wadogo mtapanda vyeo mwaka huu, mtapanda vyeo sana. Mimi nakwambieni kabisa, mtapanda vyeo sana, kwa sababu mwaka unataka watu wapya. Mwaka unataka watu wapya. Sasa tuangalie ni watu gani ambao utawagusa sana mwaka huu 2025. Ni watu gani utawagusa sana mwaka huu 2025? Ni kama nilivyowaambia, 2025 inaongozwa na sayari inayoitwa Jupiter. Na Jupiter yenyewe ni sayari ambayo inahitaji mabadiliko. Inahitaji mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko mengi sana mtayaona hasa katika sehemu za kazi, sehemu za kimaisha, mambo ya kimaisha, mtaona sana mabadiliko mengi yatatokea. Wale ambao wakubwa wenye uwezo mara nyingi sana huenda wakaenda kwenye kuanguka, na wale ambao walionekana kama wanyonge wataamka. Mwaka unataka mabadiliko, unataka watu wapya. Sasa nataka nikwambieni ni wakina nani ambao wana uwezo wa kumaintain mwaka wao wa kuweza kufanikiwa mwaka huu. Ni wakina nani ambao wana uwezo wa kufanikiwa kabisa mwaka huu? Watu ambao wana uwezo wa kufanikiwa, nisikilizeni vizuri kabisa, nisikilizeni, na ukifanya hivi utafanikiwa kabisa mwaka huu, utafanikiwa kabisa mwaka huu, kwa sababu ndio mwaka unavyotaka. Ndio mwaka unavyotaka. Sasa watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufanikiwa mwaka huu ni watu watakaobadilika. Ni watu watakaobadilika, watakaobadilika kibiashara, watakaobadilika, yani watakaobadilisha badilisha, watakaobadilika kibiashara, watakaoanzisha biashara nyingine, au watakaohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au watafanikiwa, au watafika, au watakaobadilisha kikundi au chama. Mara nyingi sana watu wakabadilisha kikundi au chama. Mwaka unataka watu wapya kama nilivyowaambia, nakwambia hata watu wadogo wadogo jitokezeni, wewe ambao na watu wote ambao wale wanaojihofu, watu wote wanaojihofu kama ni wanyonge hawawezi kufanikiwa, huu mwaka ndio watafanikiwa sana. Huu mwaka ndio watafanikiwa sana. Kwa hiyo watakaofanikiwa ni watu hao watakaohama, watakaobadilisha aidha kikundi au chama, watafanikiwa kabisa. Watu ambao watabadilisha vitu au waliobadilisha badilisha vitu watafanikiwa kabisa mwaka huu, au watakaohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine watafanikiwa sana mwaka huu. Watakaohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watakaobadilisha makazi watafanikiwa sana mwaka huu. Kama wewe utatoka hapa utakwenda kufanya biashara, na watakaofanya biashara za kusafirisha safirisha pia watafanikiwa sana. Watakaofanya biashara za kusafirisha safirisha watapata bahati kubwa mwaka huu, watapata bahati kubwa sana mwaka huu. Watu watakaofanya biashara za kusafirisha safirisha au watakaohamisha biashara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au watakaofanya mabadiliko ya biashara nyingine, watakaofanya biashara nyingine watafanikiwa sana, au watakaobadilisha hata majina, watu watakaobadilisha hata majina pia watafanikiwa sana. Kwa mfano wewe unaitwa jina fulani alafu ukabadilisha ukajiita jina fulani mwaka huu, ujue utakwenda kwenye kufanikiwa. Ujue utakwenda kabisa kwenye kufanikiwa. Kwa hiyo nakwambiaje, mwaka huu ni mwaka ambako mtafanikiwa sana, na wale watu watakaobadilisha badilisha vitu watafanikiwa kupitiliza, watafanikiwa sana. Kila mwaka huwa unakuwa una majina yake au una herufi zake ambazo zinakuwa zina nguvu. Sasa nitakutajia herufi ambazo herufi hizi ni lazima zitapata mabadiliko mwaka huu 2025. Ni lazima zitapata mabadiliko mwaka huu 2025 kwa sababu ndio herufi za sayari hii ya Jupiter. Ndio herufi za sayari hii ya Jupiter, ndio herufi ambazo zitaongozwa na sayari ya Jupiter. Kwa hiyo herufi ya kwanza ambayo itapata mabadiliko makubwa kabisa, watu wenye majina ya Y. Watu wenye majina ya Y watapata mabadiliko makubwa sana katika mambo yao, watapata mabadiliko makubwa sana ya kimaisha, watapata mabadiliko makubwa sana katika kazi, watapata bahati kubwa watu wenye majina ya Y. Kama una jina yako inaanza na Y au kitu kinachoanza na herufi Y, ujue kitu hicho kitafanikiwa. Kitu hicho kitafanikiwa kabisa, kitafanikiwa kabisa. Jina jingine ni watu wanaoanza na majina ya herufi M. Watu wanaoanza na majina ya herufi M.
Au kama jina lako lina herufi M, basi ujue utapata mabadiliko makubwa ya kimaisha, mambo yako yatakwenda vizuri mwaka huu, na hasa kama ulikuwa ni mtu ambaye hujielewi au mtu mdogo mdogo, mtu wa chini, basi cheo kitapanda. Watu wengine ni watu wenye majina yanayoanza na herufi A. Watu wengine wenye majina yanayoanza na herufi A pia watapata mafanikio kabisa, watapata mabadiliko makubwa katika maisha yao mwaka huu, watapata mabadiliko makubwa katika maisha yao mwaka huu. Watu wengine ni watu wenye majina ya herufi J, watu wenye majina ya herufi J, kwa mfano jina lako linaitwa Joyce au Julius au Jonas, umeona? Utafanikiwa mwaka huu, mwaka huu utafanikiwa, lakini unatakiwa ufanye mabadiliko kama nilivyokuambia, unatakiwa ufanye mabadiliko katika mambo yako. Watakao fanya mabadiliko watafanikiwa. Kwa hiyo herufi J pia itafanikiwa, itafanikiwa sana mwaka huu, itafanikiwa sana hasa katika masuala ya kiuongozi, itafanikiwa sana herufi J. Watu wengine watakaofanikiwa ni watu wenye majina ya herufi S. Herufi S lazima utapata mabadiliko. Maana herufi S lazima utapata mabadiliko, utapata mabadiliko mwaka huu, utapata mabadiliko makubwa mwaka huu. Watu wenye herufi S watapata mabadiliko makubwa pia vile vile mwaka huu. Watu wengine watakaofanikiwa ni watu wenye majina ya herufi G, watu wenye majina ya herufi G, unaitwa labda Grace, watu hawa George, basi ujue utafanikiwa mwaka huu, utafanikiwa, lakini vile vile pia unahitaji kufanya mabadiliko katika mambo yako. Utafanikiwa, lakini pia unahitaji kufanya mabadiliko katika mambo yako. Kwa hiyo herufi G ni nzuri kabisa mwaka huu, itafanikiwa. Watu wengine watakaofanikiwa ni watu wenye majina ya herufi P, herufi P watafanikiwa sana. Watu wenye majina ya herufi P watafanikiwa hasa katika masuala ya kikazi, vile vile watafanikiwa sana kwa sababu huu mwaka ni wenu. Watu wenye majina ya herufi P mtafanikiwa sana mwaka huu, vile vile mtafanikiwa sana mwaka huu. Umeona? Watu wengine watakaofanikiwa ni watu wenye majina ya herufi E, yani E for England, E for England watafanikiwa sana mwaka huu nao, watapata bahati kubwa, lakini sharti nao vile vile wafanye mabadiliko, sharti nao vile vile wafanye mabadiliko. Watu wengine watakaofanikiwa ni watu wenye majina ya herufi N, herufi N, lakini sharti vile vile pia ufanye mabadiliko vile vile, sharti huu mwaka unataka watu watakao badilika, badilika, utafanikiwa. Vile vile ni watu wenye majina ya herufi W, wenye herufi W, basi ujue pia watafanikiwa sana mwaka huu vile vile. Pia watafanikiwa sana watu wenye majina ya herufi W, lakini sharti wafanye mabadiliko mbalimbali, sharti wafanye mabadiliko mbalimbali, basi ujue utafanikiwa katika mambo yako. Sharti ufanye mabadiliko mbalimbali, la sivyo kuna matatizo yatakutokea, lakini sharti ufanye mabadiliko mbalimbali utafanikiwa. Watu wengine watakaofanikiwa ni watu wenye herufi Q, wenye herufi Q, Q utafanikiwa kabisa mwaka huu, ni mwaka wako, ni mwaka wa bahati, ni mwaka wa safari, utafanikiwa kabisa mwaka huu, hasa katika masuala ya kazi utapata bahati kubwa. Q mwaka huu pia ni wako, utafanikiwa sana, utafanikiwa. Watu wengine watakaofanikiwa pia ni watu wenye majina ya herufi I, wenye majina ya herufi I, basi ujue pia watafanikiwa katika mambo yao, lakini nao vile vile sharti ufanye mabadiliko. Kama tunavyosema, ufanye mabadiliko utafanikiwa sana. Watu wengine ni watu wenye majina ya herufi U, ya herufi U, basi watafanikiwa. Kwa mfano unaitwa Upendo, Umi, basi ujue utafanikiwa mwaka huu, ni mwaka wako, utafanikiwa kabisa mwaka huu, utapata bahati kubwa kabisa, utafanikiwa kabisa mwaka huu, mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Watu wengine ni watu wenye majina yatakao kuwa na herufi R, herufi R, R, basi ujue utafanikiwa. Hizo ndio herufi R, lazima utafanikiwa sana mwaka huu, lakini sharti utasafiri vile vile, utapata mabadiliko makubwa katika maisha yako mwaka huu, kila kitu chako kitakwenda vizuri. Hizo ndiyo herufi ambazo zinashika mwaka huu. Herufi hizo ndio ambazo zinashika mwaka huu katika mafanikio na katika mabadiliko. Lazima mabadiliko yatawatokeeni, ninaowaambia hayo. Lazima mabadiliko yatatokeeni, kwa hiyo mbaki na tahadhari, lakini mimi nakwambieni mabadiliko yatawatokea. Herufi hizo ndio herufi ambazo kubwa kabisa mwaka huu zilizoshika mwaka, ndio herufi ambazo zimeshika mwaka huu 2025. Mimi baada ya kukutajia herufi hizo, baada ya kutajia herufi hizo niseme kwa leo niishie hapo, lakini mafanikio yapo, lakini cha kufanya ni mwaka unataka watu watakaobadilika. Mwaka unataka sabu, mwaka unataka sabu. Wanatoka hawa, wanaanguka hawa, wanakuja hawa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mabadiliko. Kufanya mabadiliko utafanikiwa. Mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana na karibuni katika channel yetu, lakini pia asanteni sana kwa kunisikiza. Bado kusema hayo niseme asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.